Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tulisikie neno la Mungu. Dominika ya 30 ya mwaka A, mwaka wa kanisa. Somo la kwanza. Somo la kitabu cha Kutoka sura ya 22 aya 21 hadi 27. Usimwonee mgeni wala kumtendea jeuri, kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane, na watoto wenu mayatima. Ukimkopesha mtu aliye maskini katika watu wangu walio pamoja nawe, usiwe kwake mfano mwenye kumdai, wala utamwandikia faida. Ikiwa wewe kwa njia yoyote wapokea nguo ya jirani yako rehani, lazima utamrudishia mbele ya jua kuchwa. Maana hiyo nguo ni kifuniko chake, hiyo peke yake ni nguo ya ngozi yake. Je, atalalia nini? Itakuwa hapo atakaponililia mimi, nitasikia, kwa kuwa mimi ni mwenye rehema. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati ni Zaburi ya 18 haya ya kwanza hadi ya 3, haya ya 46 na haya ya 50. Na kiitikio ni wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu na mwamba wangu nayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahiliye kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kiitikio: wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana ndiye aliye hai, na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu. Ampa mfalme wokovu mkuu, amfanyia fadhili masiha wake. Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Somo la pili. Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya kwanza haya 5 hadi ya 10. Kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu, nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi, pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu, hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya. Maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia na Akaya tu, ila na kila mahali imani yenu mlionayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna haja sisi kunena lolote, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu, ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli, na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu, mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Shangilio ni Injili ya Yohana sura ya kwanza aya 12 na aya 14. Aleluya, aleluya. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Haleluya. Somo la Injili. Injili takatifu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 22 aya ya 34 hadi 40. Mafarisayo waliposikia kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Na hayo ndiyo masomo ya Dominika ya 30 ya mwaka A mwaka wa Kanisa.